Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunakuomba na tunakusihi ukapate kuwa pamoja nasi. Tusamee maovu yetu yote tuliyokutenda na utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 445 lenye kichwa kinachosema kuhitilafiana na matatizo, na hii ni sehemu ya pili na ndiyo sehemu ya mwisho kabla hatujaingia kwenye somo jingine. Fungu la maandiko linapatikana katika kitabu cha Ezekieli sura ya 22 mstari wa 19 hadi wa 20, ambapo anasema, kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu ninyi nyote mmekuwa takataka, tazama, kwa hiyo nitawakusanya katikati ya Yerusalemu kama wanavyokusanya fedha, shaba, chuma, risasi na bati katikati ya tanuru, ili kuipulizia moto, ili kuyeyusha. Ndivyo nitakavyowakusanya ninyi katika hasira yangu na ghadhabu yangu, nami nitawaacha huko na kuwayeyusha. Tutaendelea na tulipoishia juzi. Jana hatukuwa na kipindi. Anasema kuna nyingine ambazo ningependa kuzisoma hapa. Bado na tunaendelea kuangalia kuhitilafiana na matatizo au na utata. Nimezisoma hapa awali na sipendi uhisi kwamba ninazirudia sana. Je, ninaweza kusoma moja tu zaidi? Hebu tuangalie kitabu cha Education ukurasa wa 171. Anasema Mungu anakusudia kwamba kwa mtafutaji mwenye bidii kweli za neno lake zitakuwa daima zinafunuliwa. Kwa mtafutaji mwenye bidii kweli daima zitakuwa zinafunuliwa, lakini yule anayeridhika na dini, anayeridhika na Ulaodikia sio rahisi. Hiyo ni kwamba hujawahi kuingia katika barabara isiyo na mwisho kama Walaodikia wanaofikiri wana yote. Huendi kufanya hivyo.
Inapaswa kufunuliwa daima, na kwa sababu Walaodikia wameingia katika barabara isiyo na mwisho na wanafikiri wana yote kulingana na ujumbe wa Walaodikia, Mungu atawatapika kutoka kinywani mwake. Na unasoma makala hiyo na Tumaini. Wakati ambapo mambo ya asili ni ya Bwana Mungu wetu, mambo hayo yaliyofunuliwa ni yetu na watoto wetu. Wazo kwamba sehemu fulani za Biblia haziwezi kueleweka limesababisha kupuuzwa kwa baadhi ya kweli zake muhimu zaidi. Sasa sikiliza, hili ndilo ninalotaka uelewe. Ukweli huo unahitaji kusisitizwa mara moja na mara nyingi kurudiwa. Nami nitasema hapa kwamba sijawahi kusikia ukisisitizwa hata mara moja, sio mara moja, katika miaka yote ambayo nimekuwa Mwadventista hadi niliposoma hili mwenyewe. Na mara nyingi kurudiwa. Ni nini kinachopaswa kusisitizwa na mara nyingi kurudiwa? Naam, hapa ipo kwamba siri za Biblia si kwa sababu Mungu ametafuta kuficha ukweli, bali kwa sababu udhaifu wetu au ujinga wetu umetufanya tushindwe kuelewa au kuchukua ukweli, yaani kule kuridhika. Ninataka kukuambia jambo, ikiwa huwezi kuelewa baadhi ya siri za Mungu, si kwa sababu Mungu anajaribu kuzizuia kutoka kwako, ni kwa sababu ya udhaifu wako. Bado hujakuwa vya kutosha. Wewe ni dhaifu sana katika imani ya Kikristo, au ni mjinga. Hujasoma vya kutosha au hujatimiza masharti haya mengine. Ndiyo maana nimekusomea tu. Yaani nadhani kwamba bana, hapa maarifa haya hayawezekani, ni kwa sababu ya ujinga wako na uvivu wako. Lakini kama una bidii ya kutafuta mambo, ukweli utakuwa unafunuka siku hadi siku. Unajua, ukiwa kama mtoto mdogo unajisalimisha kikamilifu kwa Mungu na unakuwa mtiifu, hujatimiza masharti hayo. Ndiyo maana huelewi siri za Mungu. Na mtu anapokuzungumzia kuhusu jambo fulani na ukasema hapana, hilo ni fumbo ambalo hatulielewi, hatupasi kulielewa, hakuna anayeelewa hilo. Yaani hicho hapana, hakiwezekani, hiyo ni fumbo, hapana. Usiwahi kuzungumza hivyo kwa sababu tu huelewi jambo fulani katika neno la Mungu. Hilo halimaanishi kwamba mtu fulani halielewi. Watu huonesha tu ujinga wao wanapozungumza hivyo. Wanasema tu naam, sielewi, kwa hivyo hakuna mtu mwingine anayepaswa kwa kweli, kwa sababu baada ya yote, angalia mimi ni nani? Mimi na degree za theolojia. Usidhani kuwa na degree ndiyo kuelewa, na siri za Mungu zinafunuliwa kwa wale ambao wanaweka moyo wao mweupe, na wanachosema kweli ni ingawa hawajui. Naam, sielewi hilo kwa sababu mimi sijui, au mimi ni dhaifu, au mimi si mtiifu, au silingii Mungu kabisa, au sina mtazamo wa mtoto mdogo. Hilo ndilo wanalosema ikiwa kauli hizi ni sahihi. Sitasema zaidi kuhusu hilo. Ninadhani nimesoma vya kutosha kufikisha wazo, lakini kuna mengi zaidi ambayo ningeweza kusisitiza. Nitaendelea kuongoza kwenye jambo fulani, na ninapofikiri tumejiandaa kikamilifu, kisha nitazingatia, na huenda nisiweze kulifikia, lakini tutafika mbali kadri tuwezavyo. Na wakati huo huo ninatumaini kwamba mtashikilia mambo tunayojadili. Yashikeni na msianze kuyajadili na mtu mwingine ambaye ni mgeni kabisa kwa mambo ambayo tumekuwa tukifikiria. Nimekuwa nafundisha hapa Agano la Milele, wale watu ambao hawajajua hata uungu, haya mambo hatayaelewa. Kwa wale wanaokuwa wananifuatilia, wakati mwingine mwangalie mtu kwanza usoni kwamba anaweza akapokea. Kama hawezi kupokea, mpotezee au kaa kimya tu, kwa sababu ukimwambia atasema hayo hayapo. Huenda wakakosa wazo la kile tunachojaribu kufanya. Na niamini nia yangu ya kushiriki hili nanyi ni kutimiza nadhiri yangu kwa Mungu tu. Sina nia ya kusababisha ghasia au kusababisha mkanganyiko au kusababisha usumbufu wa akili kwa mtu yeyote kwa sababu yake.
Nina nia ya kushiriki ukweli kama ulivyo na kama utakavyokuwa katika muda mfupi sana. Lakini Mungu amesema kwamba hatafanya chochote ila kile anachokifunua kwa watu wake kwanza. Hata wafumania kwa mshangao. Wakifumaniwa kwa mshangao ni kwa sababu hawakuwa wakisoma. Yaani anaposema you will be caught unprepared, utafumaniwa ni kwa sababu wewe umeshindwa kusoma, lakini kama ulikuwa unasoma utajua hata saa ya Yesu kuja. Hawakuwa wakikesha, hawakuwa wakiomba, hawakuwa wakisikiliza. Iko katika vitabu, mafumbo yote yamo humo, iko katika Biblia. Funguo za kuelewa uhusiano wa mafumbo hayo ziko katika Biblia na ziko katika roho ya unabii. Hatujaiona hiyo. Sasa sisi ni waathiriwa zaidi wa jeni na kromosomu, na una nini zaidi kuliko labda tunavyofikiri sisi. Labda baadhi ya mambo tunayofanya ni matokeo ya sifa zetu za kurithi zaidi kuliko tunavyofikiri. Wakati mwingine tunajilaumu wenyewe. Ndiyo, tunapaswa kujilaumu wenyewe kwa sababu roho ya unabii inasema kwamba kila mwelekeo uliorithiwa na uliokuzwa wa kutenda maovu unaweza kushindwa. Kwa hiyo kuna udhuru wowote kwa hilo, lakini hayangeweza kushindwa kama isingekuwa kwa mpango ambao Kristo alitoa kwa ajili ya kushinda huko, kwamba mabadiliko ya asili na mabadiliko ya moyo hupitia wakala wa Roho Mtakatifu. Na uwakala huo wa Roho Mtakatifu katika kipengele hiki maalum cha kazi yake usingeweza kupatikana kwetu bila kafara ya Kristo. Anatuambia hivyo. Wakati tunapofikiria kuhusu kafara ya Kristo, kwa kawaida tunajiwekea kikomo tena kwenye tukio hilo huko Getsemani na msalaba, sivyo? Wao wanadhani watu kafara ni pale Getsemani na kwenye msalaba, kuna zaidi ya hapo. Anasema lakini hiyo ilikuwa tu udhihirisho wa nje wa kitu kilichokuwa kimetokea kwa muda mrefu zaidi. Hata hivyo hatutaingia katika hilo. Kafara ya Kristo ilihusisha mateso marefu, na ndiyo maana Mungu anajitangaza kuwa ni mvumilivu. Lakini kafara maalum iliyotolewa katika patakatifu pa mbinguni na kuthibitishwa huko Getsemani na msalabani ilikuwa ni kuachilia uzima wa milele wa Kristo ambao ulikuwa Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, ili iweze kupatikana kwa wenye dhambi waliotubu, kuumba ndani yao sura ya mwana wa Mungu ili waweze kuwa wana wa Mungu warithi pamoja na Kristo. Je, hilo linamaanisha chochote kwako? Kama Kristo hangefanya hivyo, usingeweza kushiriki urithi wake. Nasema Kalvari, Kalvari peke yake, lakini pale Kalvari ni ubinadamu ndio uliokufa, uungu haukufa. Uungu uliwekwa kando au ulitenganishwa katika patakatifu pa mbinguni ili wana na binti za Adamu waweze kuurithi. Alitoa uzima wake kwa ajili yako ili ukubali kulingana masharti ya mapenzi na agano lake la mwisho. Huo ulikuwa urithi wake mkuu zaidi, ulikuwa uzima wake wa milele, na yeye aliutoa. Na kulingana na masharti, Baba ndiye aliyepaswa kutekeleza mapenzi hayo, na hapo ndipo Yesu anapoingia kama mwombezi. Iko mikononi mwa Baba, lakini Baba anaheshimu masharti ya mapenzi, ingawa ni vigumu kwake kufanya hivyo. Kwa nini ni vigumu? Kwa sababu anampenda mwanawe wa pekee na ilibidi amtoe kwa wanadamu. Sio kumtoa tu, bali kumtoa kwa wanadamu. Hivyo ndivyo inavyosema. Mwana ametolewa kwa wanadamu si tu kwa maana kwamba alikuja kuishi katika mwili wa mwanadamu na anakwenda kuishi katika mwili wa mwanadamu milele. Hiyo si sababu pekee aliyotoa uzima wake ili waushiriki. Yesu alidhihirisha hilo wazi wazi kadiri alivyoweza kufanya. Hakuweza kufanya hivyo kwa uwazi zaidi kuliko ninavyoweza kuona.
Amewaambia mahususi na kaanzisha ibada ya ushirika ili kudhihirisha hiyo. Yaani alianzisha meza ya Bwana au ibada ya ushirika ili kudhihirisha hili kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tunafanya hivyo mpaka atakaporejea, ndipo atakaposhiriki tena na watu wake. Na anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu hata nitakapokuja. Ninashangaa ni wangapi kati yenu mnaona maana ya kina zaidi kuliko hiyo. Anazungumzia juu ya kuja kwake katika ibada ya ndoa kabla ya kufungwa kwa muda wa rehema. Wakati muungano wa ndoa wa mwana kondoo na watakatifu wake utakapokamilika na kumwagwa kwa mvua za masika kutakapofikiwa na muungano umekamilika, basi sura ya mwili wa kwanza na damu ya Kristo vinarejeshwa na hekalu linarejeshwa ikiwa mtapenda. Anasema livunjeni hekalu hili, anasema na katika siku tatu nitalijenga. Na nimekuelezea jinsi kuna maana mbili kwa hilo, na katika maana hii nyingine kila siku ni miaka 1000 na siku tatu ya miaka hiyo 1000, na hiyo ndiyo sasa hekalu litarejeshwa. Wakati hekalu hilo litakaporejeshwa, umuhimu wa huduma ya ushirika utakuwa mwisho, sawa na umuhimu wa huduma ya kafara ulivyokuwa mwisho wakati Yesu alipokufa msalabani. Kusudi lake litakoma, yaani atakaporejeshewa ule mwili, watakatifu wameongoka, wameokoka, wameacha kutenda dhambi, ule ushirika ndio utakoma, na sasa tumekuwa mwili mmoja pamoja na Kristo. Umekumbuka nini? Hadi atakapokuja. Sasa sisemi kwamba hutaadhimisha huduma ya ushirika au huduma ya meza ya Bwana baada ya muda wa rehema kufungwa. Sisemi hivyo, sikusema hivyo, lakini karibu nilisema sivyo. Sawa, sasa nitakuwa na wakati ninadhani wa kuleta kwenye uso sasa baadhi ya vitendawili hivi ambavyo tutahitaji kuweka pamoja tunapoweka ufunguo mlangoni na kufungua kufuli. Tulizungumzia kuhusu mlango uliofungwa katika Ufunuo wa mlango uliofungwa. Walidhani kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1844 na bwana harusi akaingia. Hawakuelewa hilo vizuri sana, lakini walikuwa wametoa kilio cha usiku wa manane na walikuwa na mfano huu wa wanawali 10, na walipoingia mlango ulikuwa umefungwa, na wale ambao hawakuwa na mafuta kwenye taa zao hawakuweza kuingia. Tafsiri yao ilikuwa nini? Walikuwa wakihubiri nini kabla ya mwaka 1844? Kwamba mlango wa rehema ungefungwa na Kristo angekuja. Sasa walikuwa wamekata tamaa, Kristo hakuja. Hitimisho lao lilikuwa nini mara tu baada ya mwaka 1844? Naam, angalau mlango ulifungwa. Lazima iwe hivyo. Mlango lazima ufungwe. Kitu kilifungwa mwaka wa 1844. Kwa hivyo mlango huo lazima ufungwe. Kwa hivyo hakuna mwenye dhambi angeweza kuokolewa, kwani mlango wa rehema kwa ulimwengu ulikuwa umefungwa. Hivyo ndivyo walivyoamini. Sasa hilo lilikuwa kosa kwa maana fulani, lakini hawakulielewa, na muda mfupi baada ya hapo walifikia hitimisho. Sawa, haliwezi kuwa hivyo. Mlango wa rehema lazima bado uwe wazi. Hakika bado wanaweza kufanya kazi kwa wenye dhambi, na waliona kwamba Roho wa Mungu alikuwa akifanya kazi kwa wenye dhambi. Kwa hivyo walibadilisha mawazo yao, unaona. Na kisha jambo la kushangaza zaidi likatokea. Dada White alipata maono mnamo Desemba, ambapo aliona kuwa kilio kikuu cha usiku wa manane ambacho walidhani mwanzoni kilikuwa wakati uliopita, na kwamba mlango ulikuwa umefungwa na hakuna rehema tena, ambayo walikuwa wamebadilisha mawazo yao na wakafikiri sasa kwamba lazima iwe katika siku zijazo. Walikuwa wameacha wazo kwamba kilikuwa cha wakati uliopita. Kufikia wakati alipopata maono yake ya kwanza, anasema kwamba wengi katika kundi walikuwa wameacha hilo, akiwemo yeye mwenyewe. Alipata maono haya kwamba kilio kikuu cha usiku wa manane kilikuwa cha wakati uliopita, kilikuwa kinang'aa kutoka nyuma, lakini mwanga uliwaka na kuwasha njia iliyo mbele yao. Sasa tafsiri yake na tafsiri ya baadhi ya maono mengine ilikuwa kwamba kilio kikuu cha usiku wa manane kilikuwa kimekwisha, kilitokea huko nyuma, lakini kwamba kulikuwa na kitu kuhusu hilo ambacho bado kilikuwa wakati ujao na hawakuelewa. Walijua kwamba mlango wa rehema lazima bado uwe wazi, lakini hapa kulikuwa na dalili kwamba ilikuwa bado ni wakati uliopita. Jambo hili la kilio kikuu cha usiku wa manane, kwamba mlango ulifungwa. Kwa hivyo bado walikuwa na uhakika kidogo kuhusu hilo, lakini dada White anasema kwamba alipotoa maono, wale aliyowaambia waliamini na kuyakubali kama yeye alivyofanya. Kisha akapata maono mwezi Februari. Aliona mchakato kutoka patakatifu hadi patakatifu mno, na kisha miaka michache baadaye mwaka wa 1849 ambayo ilithibitishwa, na akaona kwamba mlango wa chumba kitakatifu ulikuwa umefungwa na hakuna mtu angeweza kuufungua, na mlango wa patakatifu mno ulikuwa na mlango wa patakatifu mno ulifunguliwa na hakuna mtu angeweza kuufunga. Sasa hilo likawa chanya kufikia mwaka wa 1849, licha ya ukweli kwamba bado walikuwa wakifanya kazi kwa ajili ya wenye dhambi, kwamba mlango wa rehema bado ulionekana kuwa wazi. Anasema, lakini bado niliona, na ndivyo alivyoona. Unaona shida? Sasa ninadhani wiki iliyopita nilikusomea kauli ya mumewe ambayo inaonekana kupingana na ile aliyotoa. Walionekana kuchanganyikiwa kidogo kuhusu kile kilichotokea ndani humo, lakini ukweli ni kwamba walibadilisha mawazo yao wakafikia hitimisho potofu kabla ya maono na baada ya maono hayo. Kulionekana kuwa na utata na kukuwa na suluhisho. Katika maono mengine, dada White aliona kwamba Yesu alipoondoka patakatifu pa patakatifu, alisimama kwa muda kuweka juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli dhambi ambazo zimeungamwa na watu wa Mungu tangu walipoingia patakatifu pa patakatifu. Hiyo ingekuwa mwaka 1844, ambayo ingeonyesha kwamba kulikuwa na matibabu maalum ya dhambi ambazo ziliungamwa tangu mwaka 1844. Unaelewa hilo? Na bado haelezei, na mahali pengine anazungumzia dhambi za watu wa Mungu kuwekwa juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli. Haisemi chochote kuhusu mwaka 1844. Je, umeelewa hoja yangu? Ninajaribu kukuonesha kwamba kuna tatizo hapa. Sawa, ngoja niweke wazi zaidi. Kuhani alipoingia katika ibada ya kila siku, alichukua damu ndani ya chumba kitakatifu, na kwa kufanya hivyo akahamisha dhambi hizo kwenye patakatifu hapo. Hasemi kama ni chumba kitakatifu au patakatifu pa patakatifu, anasema tu patakatifu. Na patakatifu pakachafuliwa. Siku ya upatanisho ambayo ilikuja mara moja kwa mwaka, kuhani alichukua damu ndani ya chumba kitakatifu na akafunga mlango na akafungua mlango wa patakatifu pa patakatifu, na akaendelea ndani ya patakatifu pa patakatifu na kunyunyiza damu kwenye kiti cha rehema, na ninasahau maelezo ya mahali alipoiweka. Na hilo halihusiani na ninachojadili kwa sasa.
Ninachojadili ni mimi na wewe tulizaliwa tangu mwaka 1844. Kuhani mkuu aliingia ndani ya patakatifu pa patakatifu mwaka 1844 na kufunga mlango wa chumba kitakatifu, na umekuwa ukiungama dhambi tangu ulipoanza kuwa Mwadventista au Mkristo, na umekuwa ukitarajia kwamba walikuwa wakiingia na kuhani ndani ya chumba kitakatifu wakati hayupo hata ndani ya chumba kitakatifu. Ameingia ndani ya patakatifu pa patakatifu, na mlango wa hema umefungwa. Hakuna mtu anaweza kuingia, na watu wako nje wakitaabisha nafsi zao wakati wote huo, na mtu yeyote ambaye hakutaabisha nafsi yake angekatiliwa mbali na watu wake, akiomba na kujitaabisha kwa ajili ya kutakaswa. Je, unaelewa ulinganifu? Hilo ndilo tunalopaswa kufanya, kuomba na kujitaabisha kwa ajili ya nini? Kutakaswa. Sawa, vipi kuhusu dhambi ulizoziungama? Je, anazisamehe? Unafikiri? Unawezaje kuzielezea? Kuna kitu kibaya hapa, haeleweki. Wanaingiaje? Sasa subiri hadi tupate ufunguo. Kisha kuna kuchelewesha kuja kwa Kristo. Kama Kristo angekuja wakati dada White aliposema angeweza kuja, nisingekuwa hapa na hata baadhi yenu msingekuwepo. Basi ni nini unamaanisha kwamba Kristo alikusudia kwamba tusingezaliwa kamwe? Je, tuna tatizo hapa? Lakini alichelewesha kuja kwake. Mbona kwa rehema anasema kwa sababu watu hawakuwa tayari. Na alipokuwa akituhurumia mimi na wewe, tulikuja na tukaingia pia. Tunatumaini, yani kizazi hiki cha kuanzia tuseme mwaka 50 kuja juu, tumehurumiwa tu. Baadhi yao walifanya hivyo, lakini si wote. Baadhi yao walikwenda makaburini mwao na watafufuka katika ufufuo maalum. Baadhi yao walikwenda makaburini mwao na watafufuka katika ufufuo wa kwanza. Baadhi yao walikwenda makaburini mwao na watafufuka katika ufufuo wa pili. Sawa, una tatizo hilo? Je, hili litaendelea kwa muda gani? Unafikiri Mungu ana wakati? Angalia, tuseme hatujitayarishi. Kisha kizazi kijacho kitakuja na kutakuwa na watu wengi zaidi wanaozaliwa. Basi tuwe wakarimu kwao na tusijitayarishe ili wapate nafasi. Lakini tumekuwa tukihubiri miaka hii yote sasa. Jitayarishe, jitayarishe, jitayarishe. Baada ya yote, usipojitayarisha hutaingia. Ulikuwa unamfikiria nani? Wahubiri wa Kiadventista walikuwa wanawafikiria akina nani waliposema hivyo? Haya, nafsi, mpango wa Mungu ni upi? Upendo wa kujikana nafsi, ataletaje hilo? Ufunua tabia yake na kwa kuwatangaza watu wake kuwa waadilifu, ili nia yao iwe tofauti, iwe tofauti. Sawa, tumepitia yote hayo. Hebu tuangalie zaidi Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4. Kuna mtu anataka kuiangalia na kuisoma. Haya yote nadhani nimeyapitia hapo awali, lakini nataka yawe mapya akilini mwako ili niweze kukupa ufunguo ukiwa bado unayo akilini mwako, lakini siwezi kuyafanya, na ninahisi kwamba hakuna njia ninayoweza kuyafanya hadi tupitie mambo haya na uwe nayo wazi akilini mwako. Sawa, twende mstari wa 4. Nikaona viti vya enzi, nao wakaketi juu yake, wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na ambao hawakumwabudu yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakupokea chapa yake kwenye vipaji vya nyuso zao wala mikononi mwao. Na wakaishi wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Nilisahau kuleta kauli pamoja nami, lakini nitakwambia ni nini. Anaona nini hapa? Roho zao waliokatwa vichwa Kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Hilo linasikikaje? Mashahidi. Kwa hivyo wako wapi? Wamekufa. Kama Biblia inavyosema wako kaburini. Sawa, vizuri sana. Na kwa ajili ya neno la Mungu, na ambao hawakumwabudu mnyama wala sanamu yake, wala hawakupokea chapa yake kwenye vipaji vya nyuso zao wala mikononi mwao. Sasa kauli hiyo inapoteza nguvu yake unapoangalia kauli nyingine ya Daudi, ya Dada White inayosema kwamba hakuna mtu aliyepokea chapa ya mnyama bado. Hiyo ndiyo anayosema, na hawataipokea mpaka iwe jaribio na wanaikataa. Inamaanisha wanakataa kukubali jaribio la Sabato na kupokea chapa ya mnyama. Sasa hilo halitokei hadi jaribio la mwisho litakapowajia watu wa Mungu. Na wale ambao hawapokei chapa ya mnyama wanashuka makaburini mwao kulala hadi ufufuo, au watapita hadi kubadilishwa. Sawa. Wale ambao hawapokei chapa ya mnyama watapita hadi kubadilishwa. Na wakati huo ndio kwa sababu jaribio la mwisho litathibitishwa baada ya muda wa rehema kufungwa. Lakini inaonekana kuwa inazungumzia katika maandishi haya kuhusu kundi moja la watu. Itabidi nirekebishe hilo kidogo ili msilielewe vibaya. Uamuzi utafanywa kabla ya kufungwa kwa muda wa rehema. Lakini wakati muda wa rehema utakapofungwa, hakuna mabadiliko, na wale ambao hawapokei alama ya mnyama watapita. Nao watapokea nini? Muhuri wa Mungu. Hicho ndicho anachosema haswa, ndicho nilichotaka. Sikuweza kufikiria kabisa ilikuwa nini. Ndivyo ilivyo, wanapokea muhuri wa Mungu na kisha wanaendelea na kubadilishwa. Sasa niambie, inasema hapa kwamba wamekufa, na uliniambia kwamba wako makaburini. Na ikiwa kauli hiyo inatumika kwa wakati walipokuwa wakiishi, haina maana kwa sababu hakuna mtu anayepokea alama ya mnyama wakati huo, anasema. Na inasubiri tu mtu aseme, oh, ana kauli nyingine wanayoipokea. Hakuna mtu ambaye amesema chochote bado. Ukipata moja, ningependa uwe nayo kwa sababu itakuwa muhimu. Ninachojaribu kusema ni kwamba hapa Yohana aliwaona baadhi ya watu waliokuwa wamekufa, lakini walikuwa hai duniani wakati alama ya mnyama ilipokuwa muhimu. Hilo ndilo ninalojaribu kuonesha. Yaani hapa anachojaribu kuonyesha ni juu ya nini? Special resurrection. Ninadhani utapata hili katika Ufunuo sura ya 11. Kabla tu sijasoma, ninataka kukuonesha kwamba Mtume Paulo anazungumzia ufufuo na anasema kwamba ufufuo utafanyika lini? Wakati wa parapanda ya mwisho. Sasa unapozungumzia parapanda ya mwisho, unazungumzia mfululizo wa baragumu, sivyo? Sivyo? Au wewe ndio umeshinda? Ndio. Lazima kuwe na ya kwanza angalau katika zile baragumu. Na baragumu ya saba ndio inaashiria nini? Ufufuo. Sasa unapata wapi mfululizo wa baragumu? Katika kitabu cha Ufunuo. Ndiyo seti pekee ya baragumu ambayo ni ya kinabii kwa maana ya wakati, ambayo ingetambua wakati wa kitu fulani ni baragumu ya saba, ni baragumu saba za Ufunuo ambazo ningeweza kuzipata. Na anasema ufufuo unatarajiwa wakati wa baragumu ya saba inapolia. Sawa. Kwa hivyo ya saba imetolewa katika Ufunuo 11 mstari wa 15. Hebu tuangalie inasema nini ili tuone kama tunaweza kuitambua. Kwanza na mstari wa 15. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Je, hilo linakupa ufunguo? Ufalme unarejeshwa, na hilo linaanza lini? Kabla ya kufungwa kwa rehema. Lini? Katika muungano wa ndoa. Hilo lilianza lini? Mwaka 1844. Hapo ndipo baragumu ya saba ilipoanza kusikika mwaka wa 1844. Tunaendelea kusoma mstari wa 16. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifurifuri, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, utakayekuwako, utakayekuja, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa. Tunakuja kwenye kitu hapa inazungumzia wafu, baragumu ya saba, baragumu ya mwisho, ufufuo, wafu nini? Watahukumiwa, kuhukumiwa, si ndio jamani? Na wakuwapa thawabu yao wafungwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako. Ni nani wanaohukumiwa? Waovu au wenye haki? Wenye haki. Inaonekana kama wewe wenye haki, sivyo? Wale wanaolicha jina lako ni wadogo na wakubwa, na kuangamiza wale wanaoiharibu dunia. Sasa anawezaje kuangamiza wale wanaoiharibu dunia hadi baada ya kuwahukumu wenye haki wote na kuwaondoa? Alifanya nini katika siku za Lutu na Sodoma? Aliwapata kwanza, na ndivyo atakavyofanya tena. Haya yote yametolewa katika vitabu vyetu ikiwa unataka kuyasoma. Haya, mstari wa 19 anasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa. Hiyo ni mwaka wa 1844. Unajuaje? Kwa sababu ukisoma ni au ulifunguliwa bila shaka, mlango ulifunguliwa bila shaka Kristo aliposhuka kwanza, sivyo? Mlango wa patakatifu mno ulifunguliwa, lakini sasa mwaka wa 1844 mlango wa patakatifu ulifungwa na mlango wa patakatifu mno ulifunguliwa. Nami nilikusomea wiki iliyopita, ninadhani kutoka kwenye Early Writings, ambapo aliona kwamba mpaka alipoingia patakatifu mno. Hapana, ilikuwa nini? Siwezi kukuambia. Ilikuwa na uhusiano na kuhama kwake kutoka patakatifu hadi patakatifu mno, na kwamba ilitokea mwaka wa 1844, na ilipotokea sheria na amri ziling'aa zikafunuliwa. Unaona, hilo lilikuwa linahusiana na maono hayo ya mwaka 1844. Ndiyo, ninadhani ilikuwa hivyo. Unakumbuka hasa kile kilichosemwa, kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kwa hivyo hii lazima irejelee mahali patakatifu mno. Kwa hiyo tumeainisha wakati wa baragumu ya saba, sivyo? Yaani mwaka 1844. Na tumetambua kitu ambacho kitatokea kwa wafu katika Kristo. Hukumu inaanza mwaka wa 1844. Hukumu inaanza na kisha yeye atatoa thawabu. Naam, ninadhani hatuko tayari kabisa kuingia katika vipengele vingine vya hilo bado. Sawa. Sasa hebu tuangalie mengine. Bila kuyangalia haya, ninadhani unayajua vya kutosha. Unakumbuka kile Mtume Paulo alisema alipokuwa akielezea ufufuo?
Alisema wafu katika Kristo watafufuka kwanza, kisha sisi tulio hai na waliosalia tutanyakuliwa pamoja nao mawinguni. Kwa hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Je, tulinukuu hilo vizuri sana? Ndiyo. Ngoja ninukuu kwa njia nyingine. Ndipo sisi tuliokufa tutafufuka kwanza, na wale walio hai na waliosalia tutanyakuliwa pamoja nasi ili kumlaki Bwana mawinguni, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Umeipata hiyo? Ninadhani inachelewa sana kuchukua. Je, ndivyo inavyosema? Mmoja anamweka Paulo kuwa miongoni mwa kundi litakalobaki na wengine wa mwisho ambao hawapatikani katika Biblia. Unamweka kama mmoja aliye kaburini na atafufuliwa. Je, Paulo alijua ni kundi gani atakalokuwa? Ndiyo. Paulo aliandika. Maandiko yote yametolewa kwa uvuvio wa Mungu. Kile Paulo alichoandika kilikuwa sahihi, iwe alikielewa au la. Katika maono ya kwanza ya Dada White, alipokuwa na watakatifu 144,000 na wote waliokombolewa, walikuwa wakitembea mji na kisha wakatoka nje ya mji, na Yesu alikuwa akiwaongoza, na walikuwa juu ya mlima Sayuni, na njiani waliona maua ambayo hayanyauki, na waliwaona watoto wakichuma maua haya ambayo hayanyauki, na kwa mabawa yao madogo wangeweza kuruka juu ya mlima au wangeweza kutembea juu. Ndivyo alivyoona. Na walipofika mlangoni pa hekalu kwenye mlima Sayuni, na hekalu kama mnavyojua ni makao ya Mungu, mahali ambapo Mungu hukutana na watu wake, ikiwa mnataka kusema hivyo. Yesu aligeuka akapaza sauti yake na kusema, ni watakatifu 144,000 pekee wanaoingia hapa. Unaelewa hilo? Sasa fungua kidogo kwenye kitabu chake katika maono hayo hayo, na utapata kwamba alisema watakatifu walio hai, na hiyo bado ni wakati walipokuwa duniani hapa, wakati wa harakati hizo za mwisho. Watakatifu walio hai, watakatifu 144,000 walijua na kuelewa sauti iliyosema kutoka mbinguni. Hawa 144,000 ndio watakaoelewa siku na saa ya kuja kwa Kristo. Yaani wao wanamfuatilia hatua kwa hatua, Yesu anatoka wapi anaenda wapi. Watakatifu 144,000 ni watakatifu walio hai duniani wanaopita hadi kubadilishwa, yaani wanapita mpaka nimefanya nini? Wamebadilishwa. Namuona Yesu akija kutoka mawinguni. Hilo ndio ninalojaribu kusema. Sasa ni nani anayeingia hekaluni kwenye mlima Sayuni? Watakatifu 144,000, wale wanaoishi duniani ambao wanapitia mapigo saba ya mwisho na kubadilishwa, wanaingia hekaluni kwenye mlima Sayuni. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio waliofikia utimilifu wa Kristo na ambao huonesha wakati mpatanishi ameondoka kutoka katika ofisi yake. Wanaonesha kwamba wanaishi bila dhambi mbele ya Mungu mtakatifu, hata kama Yesu alionyesha katika siku zake. Umeelewa hoja? Hawa ndio wanaoingia hekaluni kwenye mlima Sayuni. Hawa ndio washindi. Kwa hivyo Yesu analazimika kumwambia mtume Paulo, samahani Paulo, kwamba ulifanya kosa huko chini ulipoandika hayo. Huwezi kuingia hapo kwa sababu hukuishi kwa wakati unaofaa. Umeelewa hoja yangu? Mradi tu naelewa hoja yangu, hiyo ndiyo yote ninayotaka. Sikuulizi maelezo, sikutarajia ujibu. Najiuliza tu kama umeelewa hoja. Eti siku ya mwisho Mungu amuulize yeye Paulo? Hapana. Nataka hao walioishi mwisho, lakini tukumbuke wa kwanza watakuwa mwisho, wa mwisho watakuwa wa kwanza, na kwamba wale wa kwanza wanaokuja mwisho ndio hao kundi la mitume wamo ambao watahuishwa.
Hebu tujaribu nyingine. Baada ya Yesu kufufuka na alikuwa akizungumza na wafuasi wake kabla ya kupaa kwake, alimwita Petro na kumwambia, Petro, unanipenda? Na Petro akasema, ndiyo, nakupenda. Na Petro alikuwa amepata uzoefu huo kuhusu kumkana Bwana wake na alikuwa ameongoka, alibadilika moyo, lakini hakuwa ameongoka kikamilifu. Kwa hivyo Bwana akamuuliza tena, Petro, unanipenda? Ndiyo, nakupenda. Lisha kondoo wangu. Petro, unanipenda? Unajua nakupenda Bwana. Ukosefu wa subira wa Petro unaonekana hapa. Lisha wanakondoo wangu. Na sababu niliyosema Petro hakuwa ameongoka kikamilifu, unajua ni nini? Kwa sababu mara moja Petro alianza kufikiria kuhusu jamaa huyo pale kwa jina la Yohana, ambaye alikuwa ameegemea kifua cha Mwokozi kwenye karamu ya mwisho. Alikuwa na mahali pazuri zaidi kuliko alivyokuwa Petro. Unaelewa? Na akasema, jamaa huyu hapa atafanya nini? Na Bwana akamwambia Petro, si kwa maneno haya, lakini nitaweka wazi, si jambo letu lolote Petro. Lakini alichomaanisha hasa ni kwamba Petro, bado unafikiria kuhusu wewe mwenyewe na kuinuliwa kwako mwenyewe. Yaani anapomwona Yohana yuko karibu na kifua cha Yesu, anatamani yani, ni mimi ndio ningekuwa hapo. Utaongoka lini Petro? Una shida gani hata hivyo? Itachukua muda gani? Hakusema hivyo kwa sauti. Ninamaanisha alisema hivi tu, hilo linakuhusu nini? Na kabla ya kusema hilo alitoa kauli hii, na kabla sijatoa kauli hiyo, ngoja nirejelee moja niliyokusomea hapo awali, kwamba maneno au kauli zote za Yesu zina maana zaidi ya uso wao usio na kujifanya. Unachokiona juu ya uso kina maana nyingine. Kila kauli ya Yesu alisema. Sasa hapa kuna moja. Alisema kama ninataka abaki hata nitakapokuja. Hiyo inakuhusu nini? Umewahi kujiuliza kwa nini alisema hivyo? Kwa nini hakusema tu naam? Inakuletea tofauti gani Petro? Kinachompata Yohana? Utawalisha kondoo wangu unapoongoka. Kwa nini hakusema tu hivyo? Kwa sababu alitaka kukuandikia ujumbe. Ndiyo maana kuna maana ya kina ndani yake ambayo alitaka uielewe, na sababu aliyoiandika hivyo, na nimeelezea hili hapo awali, sababu Biblia imeandikwa kwa mtindo huu wa kipekee. Ni ukweli kwamba Kristo anashughulika na akili yenye akili zaidi katika ulimwengu nje ya yake. Ibilisi, na anataka kumshinda Ibilisi, na lazima atumie mkakati mdogo. Hawezi kusema uongo, lazima aseme ukweli. Lakini Ibilisi anaweza kusema uongo, lakini Mungu hafanyi hivyo. Lakini Mungu anaweka ukweli wake kwenye kitambaa cha kitabu na unaunganishwa, na lazima uchague kipande kidogo hapa na kipande kidogo pale, na ghafla unaona vipande hivyo vikiungana na vinaeleweka. Je, hiyo ni kweli au si sahihi? Roho Mtakatifu ndiye kweli yote, na Roho Mtakatifu ndiye anayeunganisha. Sasa miaka hii yote kauli hiyo imekuwa ndani yake, na ninashangaa ni watu wangapi wameielewa. Ninashangaa tu. Lakini wanafunzi waliruka hadi hitimisho ambalo halikuwa sahihi. Hata hivyo, huenda lilikuwa sahihi zaidi kuliko walivyofikiria. Je, unajua hitimisho walilorukia lilikuwa nini? Kwamba Yohana angekaa hadi Yesu aje. Waliamini kwamba Yohana angebaki hai duniani hadi Yesu aje, na walidhani Yesu angekuja hivi karibuni. Kwa hivyo hilo halikuwa linanyoosha mawazo yao sana. Lakini Yohana amekuwa kaburini kwa muda mrefu, amekufa kama msumari wa mlango. Hiyo nayo sema the law of regeneration, kanuni ya nini? Ya uhuishaji. Lazima uielewe. Petro, Paulo, Yohana, wote hao wamekufa, lakini kwa kanuni ya uhuisho wanazaliwa tena na wanawake, na hapa sasa hivi tutakuwa nao. Ndio maana anasema, anaambiwa Yohana, imekupasa kutoa unabii tena kwa watu na kabila na lugha na jamaa. Anatoaje unabii tena? Maana yake anahuishwa. Anapohuishwa anaishi tena, na kisha ishi tena tayari atatoa unabii, na kisha toa unabii hatimaye atapitia tabu ya Yakobo na kumwaga kwa mvua za masika, na atamwona Yesu akishuka mawinguni. Je, unajua kwamba Yesu alisema kwamba Yohana angetabiri tena mbele ya mataifa mengi, kabila, lugha na jamaa? Je, unajua hilo? Utaliona katika Ufunuo, nadhani ni Ufunuo 10:11. Yesu alipomjia Yohana Mfunuaji kwenye kisiwa cha Patmo, alimwambia aandike kila kitu alichosikia na kuona, na Yohana alifanya hivyo kwa uaminifu. Aliandika kwa uaminifu kila kitu alichosikia na kuona. Kisha katika hatua hii ambapo ngurumo saba zilitoa sauti zao, Yohana anasema, nilikuwa karibu kuandika na malaika akaniambia nisiandike. Malaika akasema, usiandike Yohana, acha, kwa sababu utatoa unabii tena mbele ya mataifa mengi, jamaa, lugha na kabila. Kwa hivyo usiandike hilo. Kulikuwa na kitu ambacho Bwana hakutaka Yohana akifunua wakati huo, na kwamba Yohana angetoa unabii tena. Sasa unajua ni nini tunachosema kuhusu hilo? Tunasema hakika kwa sababu kitabu cha Yohana cha Ufunuo kimefunuliwa kwetu, na sasa anatabiri tena, anatoa unabii tena kupitia kitabu chake cha Ufunuo. Na dada White anathibitisha hilo, lakini ngoja nikueleze kwamba Yohana hajafunua kile ambacho ngurumo saba zilitamka. Lakini dada White alisema kitu kuihusu. Unakumbuka ni nini? Ndiyo, alisema ni ufafanuzi. Kuna siri halisi katika SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 971. Anasema kwamba ni ufafanuzi wa matukio yanayotokea chini ya ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ungependa nisome kauli hiyo? Yaani huu ujumbe anapotoa unabii tena, yale matukio saba ya kihistoria yanajirudia tena. Yanapojirudia, kile kilikuwa ni kivuli, lakini hiki kitu ni halisi. Nimeshaleta haya masomo juu ya ngurumo saba, unaweza ukaenda ukayasikiliza. Malaika mwenye nguvu aliyemwelekeza Yohana hakuwa mwenye wasifu mdogo kuliko Yesu Kristo. Akiweka mguu wake wa kulia baharini na wa kushoto juu ya nchi kavu, anaonesha sehemu ambayo anatenda katika matukio ya mwisho ya pambano kuu na Shetani. Nafasi hii inaashiria nguvu na mamlaka yake kuu juu ya dunia nzima. Mzozo huo ulikuwa umeimarika na kuamuliwa zaidi kutoka kizazi hadi kizazi, na utaendelea kufanya hivyo hadi matukio ya mwisho, wakati utendaji kazi wa ustadi wa nguvu za giza utafikia kilele chake. Lakini malaika wenye nguvu anavuta usikivu. Malaika mwenye nguvu anavuta usikivu, analia kwa sauti kuu. Anapaswa kuonesha nguvu na mamlaka ya sauti yake kwa wale ambao wameungana na shetani kupinga ukweli. Baada ya ngurumo hizi saba kutoa sauti zao, amri inamjia Yohana kama Danieli kuhusu kitabu kidogo: funga mambo ambayo ngurumo saba ziliyasema. Haya yanahusiana na matukio yajayo ambayo yatafunuliwa kwa mpangilio wake. Yaani matukio yale ni saba, nimeshaleta hilo somo. Sawa, unaelewa hilo? Anaendelea kusema nuru maalum aliyopewa Yohana ambayo ilionyeshwa katika ngurumo saba ilikuwa muhtasari wa matukio ambayo yangetokea chini ya ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili. Kwa maneno mengine, ni katika wakati wetu tangu mwaka 1844 ndiyo ujumbe huu wa ngurumo saba utarudiwa tena. Yohana alikuwa mmoja wa mitume waliokuwa pamoja na Yesu, aliegemea kifuani mwake kwenye karamu ya mwisho. Alikuwa mpendwa sana kwa Bwana Mmoja wa marafiki zake wa karibu zaidi wa kibinadamu ambao alikuwa na ushirika wa karibu nao, na akawaambia wanafunzi hao akisema, hamwezi kwenda nami sasa, lakini mnaweza baadaye, ili nilipo mimi mweze kuwa hapo pia. Unakumbuka hilo? Sasa huyu hapa Yesu anatembea kwenye hekalu, anatembea kwenda hekaluni kwenye mlima Sayuni. Na huyu hapa Yohana anakuja pamoja nao, na Yesu anageuka na kusema, Yohana, samahani, huwezi kuingia kwa sababu hukuishi kwa wakati unaofaa. Je, hivyo ndivyo unavyofikiri atasema? Kwa uaminifu sasa, kwa uaminifu katika kila kauli ambayo Yesu anatoa, ikijumuisha ile ya Yohana kuhusu ngurumo saba, kuna maana ambayo bado hatujaielewa. Yohana Mfunuaji atakuwa duniani miongoni mwa watakatifu 144,000, na ndivyo Mtume Paulo atakavyokuwa. Hiyo unaweza ukaisoma katika Desire of Ages ukurasa 179 kwamba wale mitume 12 wote watakuwepo kwenye special resurrection. Martin Luther kulingana na The Great Controversy kurasa 120 atakuwepo kwenye kati ya watakatifu 144,000. Inahusiana na ufufuo maalum, lakini hapa kuna tatizo lingine na kuna matatizo mengi tu hapa, na ndiyo maana jambo hili ni gumu na la kutatanisha, na ndiyo maana ninakusihi uwe mwangalifu, mwenye busara na mvumilivu. Ufufuo maalum hautafikia kilele hadi kabla tu ya Yesu kuja. Lakini watakatifu 144,000 wako hai duniani kabla ya hapo. Kwa hivyo kuna tatizo lingine. Nitatoa ufunguo wa jambo hili. Angalia, niliahidi nitalitoa na natumai utaniahidi. Huna haja ya kufanya hivyo kwa sauti, kwamba ikiwa huwezi kulielewa, ikiwa ni vigumu sana kwako kulielewa hilo, angalau utakuwa mstaarabu na mkarimu vya kutosha kuliweka kwenye rafu na usilivuruge. Kama huamini juu ya ufufuo maalum, haya nayoyahubiria, chukua weka kwenye nini? Kwenye rafu ya vitabu. Ngoja, iko siku ambapo utalielewa, kwa sababu ni ukweli ambao utasababisha mabishano unapojadiliwa, yani utasababisha shaking, mpepeto, mabishano unapojadiliwa. Na tayari nimekuonesha kwamba upanga wa Bwana unakuja juu ya watu wake, unakuja, lakini usimtangulie malaika anayewaongoza watu. Mungu atafungua mlango wa kueneza ujumbe wake wakati utakapofika, na kulingana na uwezo wake atafanya hivyo. Sio juu ya mwanadamu kuamua sasa nitafanya hivi leo au nitafanya hivi kesho. Yesu hakuwahi kujifanyia mipango yoyote na alikuwa mwana wa Mungu. Na linapokuja swala la uhusiano wako na Mungu na tangazo la ujumbe wake wa mwisho kwa watu wa Mungu, ili kuandaa kupitia pambano la mwisho, usiwe mjinga. Ukifanya hivyo, anasema itabidi urudi nyuma kila hatua na itakuwa uzoefu mchungu. Sina uhakika sana, lakini ni nini huenda kisingekuwa na maana nyingine katika kitabu hicho kidogo ambacho Yohana alikula hapo? Hicho kilikuwa kitamu sana kinywani mwake, lakini kichungu tumboni mwake. Kunaweza kuwa na maana fulani katika hilo. Unasema Tula, kwa nini unatuambia mambo haya? Ninawaambia kwa sababu kuna jambo litakalotokea katikati ya watu wa Mungu ndani ya muda mfupi sana ambalo litawaangusha chini kabisa msipoelewa, yani ufufuo maalum. Na Ibilisi analiiga kila mahali, na watu wengi wa Mungu watasema ni jambo lingine tu la bandia la Ibilisi, na itabidi mjiamini sana kabla hamjajitolea kumwamini Mungu. Yaani anaposema kwamba kuna ufufuo, special resurrection, Yesu kuja, haya matukio shetani atayaigiza. Mnakabiliwa na kilele cha pambano kuu, ndivyo mnavyokabiliana. Ninasema ninyi, lakini nimejumuishwa. Lakini ninataka kulifanya liwe dhahiri, litawadanganya yumkini hata walio wateule. Ibilisi atafanya hivyo, Na atafanyaje? Kwa udanganyifu wake, hadaa na kwa bandia zake, ndivyo atakavyofanya. Je, unaweza kuwa mkarimu vya kutosha kuvumilia tu hadi nipate nafasi ya kukuletea haya yote ili uweze kuona angalau kwamba ninalenga kitu kinachoonekana badala ya kukuacha hewani kama ninavyofanya? Usifikiri kwamba mimi, nisemeje? Unaweza kufikiria kwamba ninahama kutoka mahali pengine, ninaelekea kwenye ukweli unaohusika sana, unahusiana na matatizo mengi tofauti katika neno la Mungu na roho ya unabii, na itakuwa vigumu kuiona ikibonyea, na usipoiona ikibonyea itakusumbua. Lakini ukiamua kuiacha kwenye rafu hadi wakati ambapo itaeleweka kwako, basi haipaswi. Na ninawajua watu ambao wamelazimika kufanya hivyo kwa miaka kadhaa, walilazimika kufanya hivyo kwa miaka kadhaa na hatimaye ikabonyea na waliona. Haimaanishi kwamba usipoiona mara moja basi huna roho wa Mungu na wewe ni mzushi au wewe ni kitu kingine na kwamba hutafanikiwa. Wala haimaanishi kwamba mimi ni mzushi na wewe ndiye uliye sahihi na huoni kwa sababu mimi nimekosea. Hata hivyo, na haimaanishi hivyo pia. Inamaanisha tu kwamba sote hatuna aina moja ya akili. Sote hatufikirii sawa. Unavyoona watu tofauti, tunafikiri tofauti. Inaweza kuwa nimewahi hapa, mwingine bado yuko nyuma, au yeye amewahi, mimi bado niko hapa. Hatuna haja ya kulaumiana. Siwezi kusahau wakati nilipopanda ukumbini kwenye orofa ya kanisa, nilipata chumba cha chini cha shule ya msingi au moja ya vyumba vya chini vya shule ya msingi, na kijana mmoja akanijia akiwa na kadi ndogo, unajua, yenye picha hiyo ya Kristo kwenye barafu inayoyeyuka, na sikuwahi kuiona hapo awali, na akainua mbele yangu na akasema, "Je, unaweza kuiona? Je, unaweza kuiona?" Nami nikasema, unaona nini? Kristo. Unaweza kumwona Kristo pale? Hapana, naona tu madoa meusi na meupe. Hayo ndiyo yote ningeweza kuona. Alisema, lakini huwezi kuiona. Na nilifikiri alikuwa akinidhihaki tu, na nilifikiri hivyo kwa muda mrefu, kwa sababu watu wengine walianza kuonesha picha hii na wakaiweka kwenye chumba cha mikutano ya maombi. Na ilinichukua wiki kadhaa kabla sijaona hilo, na ninadhani niliwaambia baadhi yenu hali ambayo hilo lilitokea, ambayo ilikuwa ya ajabu, lakini ni kama kuona ukweli wa Mungu. Huwezi kuona hadi Roho aje na kuubofya akilini mwako. Hiyo ndiyo yote. Na huwezi kuamuru Roho kuzunguka. Siwezi kukuonesha, siwezi kufanya hivyo, lakini naweza kujaribu kukupa vipande vyote vilivyomo ambavyo ninafanya. Ninajaribu kuleta vipande vyote vilivyomo katika tendawili hii, na kisha nitakupa ufunguo unaojibu tendawili. Na ukiiona sawa, ikiwa huioni usijali kuhusu hilo, lakini tafadhali usivuruge hadi uwe tayari kwa matatizo. Unasema, kwa nini ninachochea? Sichochei. Nimeshiriki hili na watu wachache sana, wachache sana. Baadhi yao wako kwenye baraza kuu wanaohusika na utafiti. Baadhi yao ni wahudumu wa baraza. Baadhi yao ni marafiki zangu binafsi ambao ninaweza kuwaamini, na wachache wao ni watu ambao ninadhani siwezi kuwaamini, na nimejifunza kwa njia ngumu. Have learned it through love, have learned it a hard way. Nilimwahidi kwamba ningefanya hivyo, na huo ulikuwa uamuzi mgumu zaidi ambao nimewahi kufanya. Uamuzi mgumu zaidi ambao nimewahi kufanya ni wakati nilipochukua hatua yangu ya kwanza kutimiza ahadi hiyo, na ninaendelea tu katika ahadi hiyo huku Mungu akinipa mwelekeo. Na ndiyo maana ninafanya hivyo, na ninajua vizuri matokeo yatakuwa nini. Ninajua kikamilifu, siingii bila kujua, na ninakuonya ili utumie uamuzi mdogo Kuna mambo ambayo hushiriki na kila mtu hadi utambue kwamba ni wakati wa kufanya hivi. Yaani kweli hizi unapoona natoa somo, labda viewers wanapatikana wawili watatu, mimi ninachotafuta nipatepo mmoja au wawili, sio kwamba wote watanielewa, na nashiriki na watu ambao wanaweza kunifuatilia. Je, unatambua kwamba Ibilisi anaigiza ufufuo leo? Je, unajua kwamba Dada White anasema kwamba ataigiza ufufuo wa mitume? Na je, unatambua kwamba ikiwa mitume watakuwa miongoni mwa watakatifu 144,000 na kwenda na Yesu hekaluni kwenye mlima Sayuni, ambapo aliwaahidi kwamba wangeweza kwenda, kwamba lazima wawe hapa miongoni mwa watakatifu 144,000. Je, unatambua hilo? Vinginevyo kauli hizo si sahihi. Biblia si kweli na roho ya unabii si kweli. Huwezi kutatua tatizo ukiwa kwenye ukuta wa matofali. Mungu atafanyaje? Naam, atafanyaje? Aliwaahidi wanafunzi hao kwamba watakuwa pamoja naye mahali alipoenda. Alimwambia Yohana kwamba angetoa unabii tena. Mtume Paulo aliona kwamba alikuwa miongoni mwa wale wanaoishi. Dada White alisema kwamba aliona kwamba angekuwa kile ambacho malaika alimwambia kwamba angekuwa pamoja na watakatifu 144,000. Atafanyaje? Naam, weka akili yako wazi. Mwalike Roho wa Mungu akutegemee. Mwalike Roho wa Mungu akutegemeze na ujifunze vitabu, na hatimaye utaona jinsi Mungu atakavyofanya. Nitazungumza hilo zaidi wakati ujao, lakini sina muda zaidi wa kufanya hivyo leo. Angalau sitaki kuchukua muda zaidi, lakini nitaendelea wakati mwingine kutoka pale nilipoishia. Kuna matatizo mengine ambayo bado yanahusika hapa ambayo sijashughulikia bado. Na kisha nitakuonesha ufunguo, nami nitakuonesha mahali ambapo Biblia inatupa ufunguo, na natumai utaona suluhisho. Na itakuwa mshangao kama ilivyokuwa kwangu, na itakuwa mshangao mgumu kwa sababu kuna akili ambazo ni vigumu sana kiasi kwamba hazitawahi kukubali wazo hilo. Na watu hawa ikiwa ni waaminifu na wakweli kwa Mungu na hawapotezi imani yao kwa Mungu wakati wa shida ambayo atawaruhusu kupitia, atawakubali na kuwapumzisha hadi wakati wa ghadhabu upite. Lakini wale wanaoelewa na kujitolea kwa Mungu na kusema, Bwana, niko tayari kwenda nawe, watapita, na Mungu anawasubiri watu hao. Anawasubiri watu hao. Anasubiri kwa shauku udhihirisho wake mwenyewe katika watu wake, na wakati tabia hiyo itakapozalishwa kikamilifu, ndipo atakuja kuwadai kama wake. Lakini hatawapitisha katika uzoefu huo hadi watakapoonywa mapema na kupata nafasi ya kujiandaa kukutana naye. Na ndivyo tunavyofanya. Na unahitaji kuelewa ufunguo huu ili uweze kuupitia na kuutimiza. Anasema kwamba kazi itakamilika chini ya mazingira magumu zaidi, na amini ninajua hiyo inamaanisha nini. Wakati mwingine ni vigumu sana kuendelea, karibu haiwezekani. Kuna mambo mengi ya kidunia ambayo ni muhimu zaidi ambayo yanapaswa kufanywa, la sivyo huyapendi tena na aina hiyo ya kitu. Hujui ni aina gani ya hali ninayofanya kazi dhidi yake bila kutafakari mtu yeyote. Shetani ndiye yuko nyuma ya shughuli yote na ninajua hilo. Na si jambo rahisi kwangu kuja hapa na kushughulikia mada hii kama hii, na ndiyo maana sifanyi kazi nzuri kama inavyopaswa kufanywa, lakini ninafanya kadri niwezavyo chini ya hali hiyo. Si rahisi kushughulikia baadhi ya masomo haya kwa undani kama yanavyopaswa kushughulikiwa, wakati haiwezekani kuyaweka pamoja ipasavyo. Kuna maandishi na vifungu ambavyo nilipaswa kusoma vizuri pamoja na kila kitu ambacho nimekuwa nikisema mara moja, lakini sijaweza kuyakusanya.
Kwa kweli siwezi kukumbuka vifungu hivi vyote kwa urahisi. Sina akili ya aina hiyo. Ninategemea Mungu kuniletea mambo haya ninapoyahitaji. Yesu alikuja katika roho na nguvu za Kristo, lakini alikuwa Kristo. Yohana Mbatizaji alikuja katika roho na nguvu za Eliya, na Yesu alisema alikuwa Eliya, lakini Yohana alisema hakuwa wazi sana kwamba Yohana hakujua kwamba alikuwa Kristo. Na wala Yesu alipokuwa mvulana mdogo hakujua kwamba alikuwa Kristo, lakini mapema au baadaye aligundua. Sasa swali kuhusu kama Eliya halisi alirudi, hilo ni jambo lingine. Sijisikii tayari kushughulikia hilo hadi tushughulikie mada hii nyingine, ikiwa tutashughulikia kabisa. Lakini hakika itajifunua yenyewe kwa muda mfupi ikiwa ni kweli. Hatupasi kuwa na wasiwasi kuhusu hilo. Dada White alitumia kauli hiyo pia kwa uzoefu wake mwenyewe. Alijiona kuwa mmoja wa wale ambao wangekuja katika roho na nguvu za Eliya, na alilalamika kwamba hawakuwa wakikubali ujumbe kama Wayahudi wa zamani. Unapata hilo katika Testimonies to Ministers na pia katika Selected Messages. Lakini anatoa kauli kwamba mtu atakuja katika roho na nguvu za Eliya, na anapoonekana watu wanaweza kusema wewe una haki kupita kiasi, kwani hutafsiri maandiko kwa njia ipasavyo. Hata mimi wameniambia hayo mambo unaweka tu, umeyapata wapi? Unasema kuna nafsi tatu, na wapi nafsi tatu wakati nafsi ni moja au mbili? Ngoja nikwambie jinsi ya kufundisha ujumbe wako. Tena anasema ngoja tunataka tumuongoe. Nilinukuu neno kwa neno, na akasema kwamba kuhusiana na hiyo Wayahudi walijaribu kuzuia kutangazwa kwa ujumbe, na hata sasa wanazuia kwamba ujumbe huu usifanye nini, usitangazwe, lakini unabii lazima utimizwe. Na kisha anaendelea kusema tazama na kutumia Eliya. Kisha anasema mtu atakuja kama hivyo. Lakini baada ya kukamilisha mada hii nyingine hapa, ninadhani utakuwa na vifaa bora vya kuelewa unabii huo kuliko ulivyo sasa. Naam, Biblia inatupa ufunguo na nitakupa huo wakati mwingine. Na huenda usikubali hivyo kwamba hiyo ni haki yako. Sipo hapa kusema unachopaswa kuamini au kile ambacho hupaswi kuamini, na maoni yako kwangu na kile ninachojaribu kufanya yanaweza kubadilika nitakapokupa. Hiyo ni haki yako. Ukweli wa Mungu haufikii mwisho. Na huu ndio mwisho. Sawa jamani, ukweli wa Mungu haufiki mwisho. Unaweza kudhani kwamba nimeufahamu wote na kumbe bado hata hujaufahamu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa watu kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza.
Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Pambano kuu baina ya Kristo na Shetani, 12,000 kwa ajili ya uinjilisti. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Adventista shilingi 16,000. Omega ni nini? Ilianza lini kwa Adventista? Inakamilikaje? Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista shilingi 5,000. Shirika la Kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu kufunguka kwa siri ya Kanisa la Mungu shilingi 6,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi, kanisa bado limesimama kwenye mstari au la? Shilingi 20,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu shilingi 8,000. Na vile vile kuna vitabu pacha. Cha kwanza ni Kafara ya Kuzaliwa katika Sura Nyingine, cha pili ni Uungu, kurasa 700 700, shilingi 21,000 kila kimoja. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndizo hizo zinapita kwenye skrini ya shilingi na ya dola. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndiyo inapita kwenye skrini. Karibuni kesho tena, kesho haitawezekana, lakini huenda Ijumaa, na sijui kama nitakuwepo siku ya Sabato, lakini mambo yamekuwa mengi, naweza kulazimisha kwa hii vuguvugu iliyopo na vurumai, naweza kulazimika hata wiki mbili kupumzika kidogo ili tujipange. Basi naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Tunaomba Bwana utupatie Roho wako Mtakatifu, vipimo vitatu, tukaweze kuhubiri ujumbe kwa nguvu na Roho wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.